Sadaka sehemu ya 16. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Kaluma Skonzo. Nambari zake ni 0744 970 447. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Mzee Madale alikuwa ameenda kwa rafiki yake Mzee Jontwa, lakini alishangaa sana kuona kuna kundi la watu pale nje. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 16. Habari zenu waungwana. Mzee Madale akawasabahi baadhi ya wale wananchi. Si salama kabisa ndugu yangu, kama ambavyo najionea. Mwananchi mmoja akamjibu Mzee Madale. Kuna nini ambacho kimetokea hapa? Mzee Jonto kauawa vibaya sana. Yule mwananchi alizungumza kauli ambayo ilimshtua sana Mzee Madale. Imekuwaje tena? Hata mimi sijui, lakini hali inatisha sana. Yule mwananchi alizidi kuzungumza. Wakati ule ule mwili wa Mzee Jonto ulikuwa ukitolewa kutoka ndani ya jumba lake ukiwa katika kitanda maalum chenye magurudumu. Mwili ule ulikuwa ndani ya mfuko maalum wa kuhifadhia maiti na kisha ukapakiwa ndani ya gari lile la kubebea wagonjwa. Gari ikawashwa na king'ora kikawashwa pia. Baada ya hapo gari liliondoka na mwendo wa kasi sana kwa lengo la kupeleka hospitali kwa uchunguzi zaidi. Polisi waliendelea kukamilisha taratibu za kipolisi katika eneo hilo. Mzee Madale aliamua kuondoka kutoka katika eneo hilo. Aliondoka akiwa haamini kabisa kwamba rafiki yake kipenzi alikuwa ameuawa. Alikuwa haamini Mzee Madale. Kutoka katika jumba la Mzee Jontwa, Mzee Madale akarejea nyumbani kwake. Hakuwa na hamu kabisa ya kwenda kazini. Aliamini kwamba kama akienda kazini basi hakuna kazi hata moja ambayo angeifanya. Aliamua kurudi nyumbani ili akapumzike tu. Vipi mume wangu? Mbona umerejea mapema hivyo leo? Mke wa Mzee Madale alimuuliza mumewe mara baada ya kumuona akiwa amerejea nyumbani asubuhi ile ile. Kuna matatizo mke wangu. Matatizo? Matatizo gani tena? Rafiki yangu Mzee Jonto amefariki dunia. Unasemaje? Ndio hivyo mke wangu. Mzee Jonto amefariki dunia. Maskini Mzee Jonto. Imekuwaje tena? Nilitoka hapa na kuelekea moja kwa moja kwa Mzee Jonto. Nilikuwa naenda kuonana naye kwa sababu kuna jambo nilikuwa nahitaji kuzungumza naye. Nilipofika kwake, nilikuta nyumba yake imezingirwa na wananchi na polisi wakiwa miongoni. Nilipouliza ni nini ambacho kimetokea, nikaambiwa kwamba Mzee Jonto alikuwa ameuawa. Lakini baadaye nikaona mwili wake ukiwa unatolewa na polisi. Hakika umejeruhiwa sana na haufai kabisa hata kuutazama. Inahuzunisha sana mume wangu. Kabisa. Kabisa. Sasa mimi niko ndani nimejipumzisha kwa sababu kichwa changu hakifanyi kazi kabisa. Sawa mume wangu. Mzee Madale moja kwa moja alielekea kwenye chumba chao cha kulala, huku alitoa nguo na kujitupa kitandani. Kichwa chake kilikuwa kizito sana kwa mawazo. Kifo cha Mzee Jonto kilimtisha sana, achilia mbali kumhuzunisha. Ni nani atakuwa amemuua Mzee Jonto? Ni kwa nini amemuua? Maswali hayo yalikosa majibu kabisa katika kichwa cha Mzee Madale. Machozi ya uchungu yalianza kumtoka machoni mwake na kuporomoka mpaka juu ya godoro kupitia katika mashavu yake. Akiwa bado katika ile hali ya mtafaruko, ghafla kwa mbali Mzee Madale alianza kusikia mvumo wa upepo. Ule mvumo uliendelea kuongezeka na kuwa mkubwa kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Ghafla chumba kile kilitawaliwa na mwanga ambao ulimtisha sana Mzee Madale. Mzee Madale alikuwa anatamani kukimbia, lakini alishindwa kushuka pale kitandani kwa sababu mwili wake ulikuwa ni mzito sana. Tena ghafla tu. Taratibu ule mwanga mle ndani ulianza kufifia na kupotea, na ghafla akatokea Bwana Mbuzi. Sauti kali ya kucheka kutoka kwa Bwana Mbuzi ilimshtua sana Bwana Madale. Mapigo ya moyo wake yalianza kwenda kwa kasi sana. Unaogopa nini? Bwana Mbuzi aliuliza swali hilo. Ni kwa nini umemuua Mzee Jonto? Mzee Madale aliuliza swali huku akiwa anatetemeka, kwa sababu kukutana na yule mbuzi aliyekuwa anatisha na kuvumilia uwepo wake ilikuwa inataka moyo wa chuma kweli kweli. Swali la kitoto sana hilo. Jonto alikuwa ni swaiba wako.
Mlikuwa mnashirikiana katika uchafu na unyama wenu. Sasa yeye katangulia, ameshapata malipo ya uovu wake. Bwana Mbuzi alizungumza huku akiwa anacheka kicheko cha kutisha sana. Wewe ni katili sana wewe. Wewe ni katili. Mzee Madali alizungumza huku akiwa anaendelea kutetemeka. Na tena zaidi ya ukatili. Lakini na wewe umesahau kwamba ni katili zaidi ya mnyama. Unakumbuka ulichomfanyia Richard miaka kadhaa iliyopita? Bwana Mbuzi aliuliza vile. Mzee Madali alikosa jibu zaidi ya kubaki anatetemeka tu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.